Zaidi ya familia 5,000 katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale zinashinikiza serikali kupima upya ardhi ya ekari 960 na kuwapa hati miliki za mashamba. Wakazi hao wanadai ardhi hiyo ya Block 10 iliyo chini ya Diani Complex iliagizwa kupimwa tangu wakati wa utawala wa hayati Rais mstaafu Daniel Moi mwaka 1979, lakini hilo halijafanyika hadi kufikia leo. Wakazi hao sasa wanadai mabwenyenye wanaendelea kujipatia vipande vya mashamba kwa njia isiyo halali, kama Lawrence Ng'ang'a sasa anavyoarifu.
Wakazi walioishi hapa kwa zaidi ya miaka 60 wanaendelea kulalamikia hatua ya serikali kujikokota kuwanusuru kutoka minyororo ya uskuota, wakisema ardhi hii ya Block 10 iliregeshewa wananchi mwaka 1971 baada ya kuwa mikononi mwa wazungu walioikodi.
Ikawa trust wao ilikuwa ni Kent Castle. Sasa alipotoa hiyo lizi kwisha huko kwa Kent Castle, Kent Castle ndio alifanya hiyo madhambi, akaanza kupeana na mabwenyenye.
Lakini sasa saa hizi peni ndani ya nyumba huna, na hapo unapokaa kwako, lakini si kwako malingo, naambiwa wewe ni sikwata. Ili jina la sikwata litatoka lini? Na sisi pia tujivunie.
Sisi twanyanyaswa, hatuna mahali kwa kukaa. Ukiingia hivi washikwa, ukifanya hivi washikwa. Bwana Rais, nataka utusaidie. Sisi tuna mateso, tena mateso ya ajabu.
Wamekuwa sasa hata kujenga nyumba permanent houses zimekuwa sasa ni shida, kwa sababu huko nyuma kila wakijenga wanavunjiwa. Sasa unaona wanaishi katika hali ya umaskini wakijenga temporary houses.
Kulingana na wakaazi, serikali ya Rais Moi ilifutilia mbali mpimo wanaosema ulifanywa kwa njia isiyo halali na kuagiza mpimo mpya kufanywa na wenyeji kupewa hati miliki mwaka 1979, hatua wanaosema haijafanyika hadi kufikia sasa.
Alitoa decree kwamba huu mradi hufutiliwe mbali baada ya kugundua kwamba kulipatikana ukora na wananchi wakawa wamenyanyaswa ama wametapeliwa na kutengezwa mradi huu wa Diani Complex.
Bwana Rais Samuel Ruto, kama kuna uwezekano wote na ufanye juhudi ya uwezekano, wewe ushindwi lolote kama rais, utupatie hizi haki zetu bila matatizo, na sisi tupate title deed kama Wakenya wengine wanavyopata title deed.
Mimi sasa na miaka 63, baba hakupimiwa, babu hakupimiwa. Mimi sasa na miaka, mtoto wangu ataenda wapi katika hii Kenya hii?
Sasa wakitaka serikali iliyoko kuhakikisha haki inapatikana kwa wenyeji wanaoishi kama maskwota, huku mabwanyenye wakiendelea kufaidi.
Kwa hivyo tunataka mode ya adjudication ile as we stay, kama vile ambavyo tulikuwa tukiishi, kwa sababu tunajuana, ikiwa ni Bwana Mwakisenga alikuwa akikaa hapa na Bwana Zogolo alikuwa akikaa hapa na Bwana Mwapishi alikuwa akikaa hapa, tunajuana.
Saa hii mimi niko wapi? Niko angani ama niko ardhini? Sasa kama niko ardhini na serikali yangu ni ipi? Iko mbinguni ama ndio hii hii? Kama ni hii, mbona inanifanya hivi?
Rais saa hii atuelewe kama Wadigo wanapata tabu na Wadigo nitawasaidia vipi? Yeye hashindwi, hashindwi hata kidogo, na twaomba dakika hii aone kilio cha kina mama.
Wakazi wa hapa wakiendelea kuwasilisha malalamishi yao, jukumu lililosalia ni kuona kama serikali itatimiza ahadi yake ya kusuluhisha mizozo yote ya ardhi eneo la Pwani. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Diani, kaunti ya Kwale.